Oye! Amkeni, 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 amkeni! Nasemaje? Amkeni! Unamjua Lukamba wewe? Unamjua Diamond Platnumz wewe? Unamjua Baba Levo wewe? Huko mitandaoni kumechangamka. Sauti ya Simba na Nguruma. Okay, mitandaoni Instagram, Twitter na Facebook kumechangamka baada ya Lukamba kutishia na kusema nitatoa siri za Diamond Platnumz pale Wasafi. Lukamba bwana, wiki nzima hii anatishia kutoa siri za Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi mwenye tamani kujua siri gani. Baba Levo amwambia Lukamba, funga mdomo. Mdomo utakuponza. Mbona wenzio tupo Wasafi na tunadamshi, wewe una siri gani? Lukamba anasema ana misiri nzito kuhusu Diamond Platnumz na jinsi uendeshaji wake wa kazi wa pale Wasafi. Mi bado sijajua hapa kuna mang'amng'am gani, maana Rich Mavoko baada ya kutoka Wasafi alisema hana siri nzito kuhusu Wasafi. Tena Rich Mavoko alimwagika akasema alilazimishwa kutoa kafara, pia alilazimishwa kuingia kwenye imani za kishirikina. Huyu aliongea Rich Mavoko. Mpaka sasa hivi hakufunguka vizuri Rich Mavoko. Mwisho wa siku alipotoka Wasafi, Rich Mavoko akadrop kabisa na hatukumsikia. Tatizo ni nini pale Wasafi? Lukamba, tumwagikie bwana, tuambie nini tatizo hapo Wasafi. Hivi karibuni nao tunamuona ndugu yetu D-Voice katika muonekano tofauti. Tuongee tu kweli. Yeah. Kwa Tanzania, wa Burundi, Uganda, Mozambique, Morasia, mnajua muonekano wa D-Voice kwa sasa ulivyo. D-Voice sasa hivi hana metua metua vidole, hana lembua lembua macho, anajifanya modo. Sijajua kuna siri gani Wasafi. Okay, Lukamba, wewe ndio unajua siri za Wasafi na umesema ikiisha shughuli ya Jux tu unayamwaga yote mwa, na mimi mbea nayasubiri kwa hamu. Okay. Lukamba baada ya shughuli ya Jux kuisha kule South Africa amesema nilikuwa nasubiria shughuli ya Jux ya ndoa yake iishe ili mradi niweze kutoa siri nzito za Diamond Platnumz. Okay, sauti ya Simba na Nguruma. Okay mwanangu, Lukamba amesema ana siri nzito za Diamond Platnumz na isi uendeshaji wa kazi wa pale Wasafi kuna mang'amng'am mengi. Kuna mang'amng'am mengi, yani kuna mambo mengi yako chini ya kapeti. Mimi mwenyewe natamani kuyajua mwanangu. Yapi? Lukamba anadosa kidogo. Wanasema kama kuna imani imani, yani sijajua imani gani, ila kama kuna imani imani, imani potofu, wanasemaga imani imani, afu imani potofu. Lukamba alifunguka nusu, ila hajamwaga mchele wote. Mara wengine wakasema sijui watu wanapakwa mafuta, wengine wakasema huwezi kuingia Wasafi bila kukwichikwichi na nani na nani. Mimi bado sijajua ukweli sahihi ni upi katika hayo mnayoongea. Diamond Platnumz hana siri gani katika uendeshaji wake wa kazi za music? Au ndo mti wenye matunda lazima upigwe mawe? Hilo nalo ni neno ujue. Mti wenye matunda wasiona kwambia lazima upigwe mawe. Au ndugu zangu kina Lukamba, mnaupiga mawe mti matunda ili muweze kuongelewa, muwe na update mtandaoni? Au Rich Mavoko mnamuongelea Diamond ili mpate update mtandaoni, yani mzungumzie mtandaoni? Mimi sijui kama kuna siri Lukamba, basi hacha kutoa nusu nusu, tupe siri zote tujue nini kinaendelea pale Wasafi. Je, na kwa nini Baba Levo anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz na anazuia kuhusu kutoka siri za Diamond Platnumz pale Wasafi? Na Baba Levo alitoa kauli sasa, wote mliotoka Wasafi basi yapasa kufunga midomo yenu. Nataka nijue sasa Baba Levo, kwa nini unawafunga midomo hawa waliotoka Wasafi? Maana watoka Wasafi ni wengi sana. Tukimwacha Harmonize, alifuata ndugu yetu nani, Rayvanny. Ukiacha Rayvanny amekuja sasa hivi Mbosso. Jamani, Mbosso akatoka Chibu Wasafi sijui yule, akaja Lukamba akatoka, watu kama watano hivi wametoka pale Wasafi, sasa hivi wanajitegemea maisha yako.
Na Diamond Platnumz amesema yeye ameshaongelewa sana na pia haogopi kuongelewa kwa sababu yeye ni mti wenye matunda, lazima upigwe mawe. Hayo maneno ya Diamond, sio maneno yangu. Maneno ya Lukamba anasema kuna siri nzito sana pale Wasafi. Je, Lukamba ni siri gani hizo? Na acha hilo. Na Baba Levo amesema mnapaswa mfunge midomo. Je, mdomo ufungwe, kuna kitu gani kinaendelea Wasafi? Mimi nataka kujua, mwanangu wa Burundi, Botswana, Mozambique, Malaysia, Marekani, wanataka kujua maneno yote, yani siri zote zijulikane hapa Jamvini, Jamvi la Umbea la Dazeni TV. Okay mwanangu, wewe mwanangu Burundi, Botswana, Mozambique, Malaysia, unanisikiza midazo Kinsimba Nyigani mzee kingaza na kupoleza. Naomba nenda kwenye comment, tupe na yule davu wako. Je, unavyoona wewe pale Wasafi kitu gani kinachoendelea? Je, kwa nini watu wanatoka Wasafi? Na kwa nini kila mtu anatoka Wasafi anasema kuna siri nataka kuitoa? Rich Mavoko anataka kutoa siri, na leo Lukamba anataka kutoa siri. Je, kuna siri gani Wasafi? Mwagika ile jambo la umbea mwanangu, mimi nakupenda sana ushabiki wangu hapo unasikiliza. Nenda kwenye comment, usiache mwanangu comment, comment kwa wingi. Mimi nitakusikiliza, mimi nakupenda sana unasikiliza Dazeni TV na Dazeni FM. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Ila makupeleko moja mwanangu, naomba usubscribe, ucomment na kulike ili kila habari inakuja mtandaoni uweze kuipata kwa wakati mwanangu. Ni namba yangu ya simu kwa kushauri mwanangu, kushauri na saa wanangu wa Burundi, wanangu wa Ghana, wanangu wa Malaysia, wanangu wa Marekani, wanangu wa Kenya pale, wote wa Afrika hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Na waomba kabisa nendeni mwanangu katika namba yangu ya WhatsApp, andika 0685 100 158 ili mwanangu tuweze kushauriana 1 na 2 na 3, alafu tupeane makodi mwanangu. Mnasemaje? Ni vyede na laita ni jente, yani.
Kabale, Kabale, Kabale ya Dazeni.